Shamra shamra za aina yake katika kisiwa cha Amu, huku maelfu ya wakaazi na wageni wakijitokeza kushuhudia mbio za kipekee za punda, mchezo ambao ni adimu nchini, wakati wa tamasha ya kitamaduni inayoendelea katika kaunti hii ya Lamu. Shindano hili kwa kawaida huonesha kasi ya punda na washiriki kwa kawaida huwa ni vijana wenye umri wa zaidi ya miaka 11 ambao humdhibiti mnyama huyu wakishindana kwa kasi ya ajabu kwenye barabara kando ya ufuo wa bahari katika mji wa kale wa Lamu.
The donkey itself, the donkey race is very unique. You don't have donkey races anywhere else in the world. People know about horse races, but not donkey races. This is something that is unique to Lamu, that is unique to the local people.
Kitamaduni, punda hutumika sana kwa usafiri ndani ya kisiwa hiki na ni sehemu ya historia ya kale ya Lamu, mnyama huyu akiwa na mchango mkubwa katika usafiri kwa wakazi kando na usafiri wa majini. Katika tamasha ya mwaka huu ambayo imeandaliwa na serikali ya kaunti ya Lamu inayoongozwa na Gavana Issa Timamy, ikihudhuriwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi miongoni mwa wageni wengine mashuhuri, vijana wawili Abdulswamad Bakari na Mohamed Faud ndio washindi wa mbio za punda za kitamaduni za Lamu baada ya kutifua kivumbi kubaini nani zaidi ya mwingine.
His Excellency Governor Timamy has brought it back, and he has brought it back in a big way. And for us, this is a CSR, yeah? And it is always good to give back to the community.
Watalii wa ndani na nje ya nchi walijitokeza kujumuika na wakazi hapa kushuhudia mbio hizi, na mara baada ya ushindi huo, washindi hao wawili wakiwa na wafuasi wao na punda wanaandamana kusherehekea kwa furaha. Mohamed ambaye ana umri wa miaka 13 anayesoma darasa la 6 kutoka kisiwa cha Kizingitini Lamu Mashariki, anasema anafurahi kushinda mbio za punda licha ya kwamba alikuwa wa mwisho mwanzoni mwa mbio hizo. Hata hivyo, anasema punda wake yuko sawa kiafya na anaweza kukimbia kwa kasi sana. Anaitwa Janki, ana umri wa miaka 8. Faisal Shelali, mmiliki wa punda wa Bakari, hakuweza kuficha furaha yake baada ya ushindi huo, akisema punda wake anaitwa Janki ndiye bora zaidi na kwamba alikuwa amewadhibitishia watu wa Lamu kuwa yeye ndiye nahodha wa punda.
Mwanzo hapa nilikuja na punda mwingine nikachukua namba pili ikiwa ni Shamak, lakini Jangre amekomboa huyu, amekuja namba 1 ndani ya Lamu na nimemtoa mwisho kule, nimemwambia yule mtu wenu, mimi unamtoa mwisho alafu aje wa mwanzo, awe wa mwanzo ni yeye huyu.
Anasema fedha zitakazopatikana kutokana na ushindi huo zitatumika kumnunulia Mohamed punda wake kwa kuwa ushindi huo umefanikishwa na umahiri wake wa kupanda punda wakati wa mbio hizo.
Pesa ndio nataka nianze. Huyu pia nimchukulie punda mwingine, awe na punda mdogo, awe na yeye aanzishe punda wake akiwa ametokana na Jihangri.
Kwa upande wake Bakari anasema punda wake alimuita Rizla kutoka kisiwa cha Pate na kuanza mbio hizo akiwa wa nne, lakini alifanikiwa kuwapita wengine waliokuwa njiani na kushinda wakirejea.
Nikifikiria mbele kule nikawachunda wawili, nikabaki na watu wawili. Kisha kwenda kule nikaringa peke yangu. Yule mwenzangu uko nyuma. Niliporudi hapa punda wangu alifanya matatizo kidogo, ndo akafikiria kunipata. Ndo nikamaliza kwanza.
Kwa kawaida punda wake hufanya mazoezi kwa siku moja na kupumzika kwa siku mbili tu. Anasema kwamba sehemu ya tuzo ambayo amepata kutokana na ushindi wake itatumika kumnunulia punda chakula. Daniel Kitu, K24.